Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Mtazamaji wa J&R Mtita TV, mpaka sasa fahamu kwamba ni miaka 6 ya uongozi wa rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF, nikimaanisha Wallace Karia, tangu aliposhika hatamu ilikuwa ni mwaka 2017 akichukua nafasi ya mtangulizi wake Jamal Malinzi. Na alipoingia madarakani hakuonekana kama mtu ambaye angeipesha Tanzania ilipo sasa, akiwa amekusanya takwimu bora za soka hapa nchini zikiwa na uzito mkubwa kwa kipindi kifupi cha miaka hiyo 6 pekee. Na kuna mambo makubwa ambayo ameyafanya kwenye utawala wake akisaidiwa na makamu wawili Athumani Nyamlani na Steven Mguto, ambayo yanaakisi alama nzuri ya maendeleo ya soka hapa nchini, ambayo hapa tutaeleza walau kwa uchache sana katika ngazi za vilabu, japokuwa ni mengi makubwa ambayo ameyafanya rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Wallace Karia. Mwaka huu tunaona vilabu vyetu viwili vikiwa vinafanya makubwa sana katika michuano ya kimataifa, lakini tukianzia tu mwaka jana dalili njema ilianza kuonekana, ambapo tukianza kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans kuna mengi sana makubwa ambayo amechomoza kwenye utawala wake Karia. Yanga mwaka jana ilitinga hatua ya fainali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika na ilikutana na USM Alger Algeria, lakini ilikosa ubingwa kwa kanuni ya bao la ugenini baada ya kufungana jumla ya bao 2-2. Lakini pia tukirudi upande wa Simba Sports Club, tunakumbuka msimu uliopita tu hapa walicheza katika ligi kubwa kabisa African Football League, kombe la Afrika ili, ambapo tukiachana na klabu bingwa Afrika kule, Simba mara kadhaa amekuwa wakiingia katika hatua ya robo fainali. Sasa msimu uliopita walicheza mashindano ya African Football League na rekodi hiyo iliipesha Tanzania kwa sababu katika utawala wa kwake Wallace Karia mashindano haya yalizinduliwa rasmi, ilikuwa kwenye ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo historia iliandikwa pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na Simba Sports Club, timu kutoka Tanzania, ni moja kati ya timu ambazo zimeshiriki michuano hiyo, na sio kushiriki tu, na hata katika kuzindua. Simba ndio timu ya kwanza kuzindua na mashindano kuzinduliwa katika ardhi ya Tanzania, dimba la Benjamin Mkapa katika history. Pia kubwa zaidi, ukiachana na hatua ya Simba kucheza hatua hiyo ya robo finali klabu bingwa Afrika, rekodi nyingine kwamba Simba Queens nao ilichomoza kwenye makubwa ya utawala wa Karia baada ya kushiriki mara ya kwanza ligi ya mabingwa Afrika kwa wanawake zilizofanyika nchini Morocco, wakiishia hatua ya makundi. Na kama haitoshi, pia timu za wanawake kama JKT Queens nayo juzi tu ilitoa ubingwa wa klabu ukanda wa CECAFA, yani Afrika Mashariki na Kati, ikiwa tu ni mwendelezo wa kukua kwa soka la wanawake hapa Tanzania chini ya utawala wa Wallace Karia. Lakini pia fahamu kwamba baada ya Tanzania kusitishwa huduma ya kupewa misaada ya kifedha, hatimaye zuio hilo liliondolewa na FIFA kurudisha misaada yake, kisha kujengwa vituo viwili, cha kwanza kikiwa Kigamboni Dar es Salaam. TFF chini ya Karia imefanya uwekezaji mkubwa kwa ajili ya kuhakikisha inakuza soka la Tanzania kwa mapana yake. Lakini fahamu kwamba Karia alikubali kuidhinisha kiasi kikubwa cha fedha kwa ajili ya kuhakikisha kuwa ndoto zake za kujenga vituo kadhaa kwa ajili ya kuinua vijana zaidi inatimia, huku akiahidi kuongeza vituo zaidi atakavyoweza. Kikubwa, maboresho ya viwanja vya soka vinaendelea kuchukua nafasi ndani ya utawala wa Karia. Viwanja vitatu vimewekewa taa na sasa vinatumika katika mechi za usiku ambavyo ni Kaitaba, Jamhuri Dodoma na Mkwakwani Tanga. Awali mechi za aina hiyo zilikuwa zikichezwa uwanja wa Mkapa na Azam Complex pekee, lakini kupitia Karia ushawishi wake, serikali ilikubali kutenga fedha kwa ajili ya kufanya maboresho ya baadhi ya viwanja ikianza na vitano. Wakati huo pia wadhamini wa ligi kuu katika haki za matangazo ya runinga Azam Media wakikubali kuongeza nguvu, kufunga taa kwa baadhi ya viwanja na kufanya mechi nyingine kuchezwa usiku kama Jamhuri Dodoma na Mkwakwani Tanga. Kubwa zaidi ambapo mpaka sasa tunaona mafanikio makubwa ni wadhamini ligi kuu kumwagika. Yapo mataifa yanasota sana kukosa wadhamini wa ligi kuu na kutishia uwepo wa ligi zao, lakini Tanzania imekuwa ikiendelea kuvuna wadhamini zaidi katika ligi zake mbalimbali. Ligi kuu hadi sasa ipo chini ya udhamini wa benki ya NBC, Azam Media na TBC, lakini kule Championship kwa mara ya kwanza msimu huu kutakuwa na mgao wa fedha za wadhamini wa NBC na ule wa haki za matangazo ya Star Times, zikiwa pia mechi zake kwa mara ya kwanza zikionyeshwa mubashara, huku ligi ya wanawake ikiendelea kuwa chini ya udhamini wa Serengeti. Lakini katika kipindi chake cha miaka 6 Wallace Karia, ligi kuu imefanikiwa kupanda thamani na kushika nafasi ya 5 kwa ukubwa na ubora Afrika, ikiongozwa na nchi kama Misri, Algeria, Morocco na Sudani, huku ikiwa ya 39 kwa dunia. Na haya ni mafanikio makubwa sana Kwani hata nchi za jirani kama Rwanda zimekuwa zikija kujifunza mambo mbalimbali kuhusu soka kutokana na mafanikio na hatua iliyopiga, kwani sasa tunafahamika na kuwa na mashabiki wa timu za Tanzania na nje ya nchi pia. Kitu cha kufahamu ni kwamba utawala wa Karia umeipeleka Tanzania kuwa karibu na FIFA na hata CAF, na marais hao wamekuwa wakieleza vizuri au wakielezea vizuri kuwa na utawala bora, yote yakifanyika katika utawala wake. Hongera sana kwa Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans kutinga hatua ya robo finali kwenye CAF Champions League, timu za Tanzania kwa mara ya kwanza zote zikiingia ndani ya CAF Champions League hatua robo finali, na hii ni chini ya mzee Wallace Karia. Ameandika historia katika nchi hii na pia hata Afrika ya Mashariki. Mzee Karia, hii alama uliyoiweka ya kupeleka timu mbili za Tanzania robo finali ya klabu bingwa Afrika haitofutika, imeandikwa na wino wa dhahabu. Tunakumbuka ulituahidi mambo 11 mwaka ule 2017 ulivyotaka dhamana yetu kuingia madarakani, na wengi tulifahamu kwamba ndio wale wale tu viongozi ambao wamekuja kuchuma. Na leo tunajivunia wachezaji wa kimataifa wenye viwango na ubora wa hali ya juu kama wakina Stephane Aziz Ki, Inonga, Diarra, Pacome Zouzoua, Fabrice Ngoma, na hii yote kwa sababu uliweka na kuruhusu idadi kubwa ya usajili wa wachezaji wengi wa kigeni ambao wamezipa thamani klabu zao na nchi kwa ujumla. Na kiukweli tuna furaha na timu zetu Yanga na Simba zipo robo finali sababu ya matokeo ya kazi yako ndiyo kipimo chetu cha ufaulu wako leo. Sisi wa Tanzania hatuna cha kukulipa zaidi ya kukuombea maisha marefu mzee wetu rais wa soka uliyeandika historia kubwa, Wallace Karia. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.